Ebana, mambo vipi wewe mtazamaji wa Wolfs Sports Media, karibu na kama ndo mara kwanza unaingia katika channel hii, basi mimi nikuombe usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo. Ebana, hapo jana timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliweza kuwasili kule nchini Ivory Coast tayari kwa kuanza michuano AFCON 2023 kama inavyoitwa hivyo, na tunatarajia kuwa Taifa Stars watacheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Morocco, mchezo ambao utapigwa ifikapo Januari 17. Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa stori za michezo hapa nchini Tanzania, kumekuwepo na kampeni inayosema tuichangie timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Sasa hili jambo ni kama vile lilikuwa linampa utatanishi mkubwa sana afisa mhamasishaji wa kikosi cha Young Africans Bwana Haji Sunday Manara, ambaye yeye ilibidi kwanza kuuliza ya kuwa fedha ambazo Watanzania wanazichanga na wadau wengine wa soka hapa nchini zinakwenda wapi, wakati shirikisho la mpira wa miguu la CAF lilitoa kiasi cha fedha kwa ajili ya timu ambazo zinashiriki katika michuano hiyo ya AFCON 2023. Haji Sunday Manara aliweza kuuliza swali hilo, lakini baada ya kuuliza, aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa yeye aliamua kumjibu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana Msigwa aliweza kumjibu Haji Sunday Manara kwa kumwambia kuwa kaka Haji, tunachangisha fedha kwa ajili ya timu za taifa zinazoshiriki mashindano ya kimataifa, sio Taifa Stars pekee au AFCON pekee. Kuna Tembo Warriors, kuna All African Games, Olympic Netball, kuna ndondi, golf na kuendelea, ambazo vyama vyote havina mafungu ya fedha kama ilivyo CAF na FIFA. Serikali hutenga fedha lakini hazitoshi. Huko tunakokwenda, utaratibu huu utatuwezesha hata kupeleka mashabiki nje ya nchi ambako timu zetu zinashiriki mashindano ya kimataifa. Mengine nitakupigia nikufafanulie. Mwisho wa kunukuu. Bana, hicho ndicho ambacho aliweza kujibiwa Bwana Haji Sunday Manara na aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa kuhusiana na doubts ya Haji Sunday Manara ya kuwa kwa nini tunaichangia timu ya taifa fedha wakati kuna fungu ambalo limetengwa na CAF kwa ajili ya kuiwezesha timu yoyote ya taifa ambayo inashiriki katika michuano ya AFCON 2023. Bana, kwa stori nyingine zaidi za kimichezo, mimi ni kuombe tu usiache kusubscribe. Hii ni Wolves Sports Media.